Naam, karibu mpenzi mtazamaji, mwenzangu wa ishara ni David Agondoa. Tukianza taarifa zetu, huku mrengo wa Azimio ukipangia kuingia kwenye maandamano siku ya Ijumaa baada ya kususia kurejea kwenye mazungumzo na Kenya Kwanza. Inabainika kuwa jopo la kuwateua makamishna wapya wa tume ya IEBC limetakiwa kurejelea shughuli hiyo. Akizungumza kwenye ukumbi wa Bomas, mwenyekiti wa Kenya Kwanza wa kamati ya mazungumzo George Murugara anashikilia kuwa jopo hilo halina kizingiti chochote kisheria na ni sharti shughuli zake zirejelewe mara moja. Lakini kinara wa Azimio Raila Odinga amepinga hatua hiyo, akisema kuwa ikiwa Kenya Kwanza itawashurutisha wanajopo hilo kuendelea na shughuli ya kuwateua makamishna, basi uchaguzi hautakuwepo. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Huenda Kenya Kwanza na Azimio wakavutana zaidi kuhusu suala la kuwateua makamishna wapya kwa tume ya IEBC. Hii ni baada ya mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazungumzo ya uwiano George Murugara kulitaka jopo hilo kurejelea mchakato huo.
The process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes.
Murugara anashikilia kuwa tume ya IEBC inazidi kuketi bila uongozi huku shughuli muhimu zinazoihusu zikikaribia kuanza.
We do have constituencies that require by-elections, we have wards that require by-elections, and of paramount importance is the delimitation of constituency boundaries.
Lakini kinara wa Azimio Raila Odinga, aliyepeana mwelekeo kuwa upande wa Azimio usirejelee mazungumzo hayo, anasema kuwa Kenya Kwanza inapanga kuteua makamishna kwa njia ya kifua.
Kenya Kwanza cannot solely alone, single-handedly appoint the referee in the elections. That is very unfair. Those things will be their own elections.
They are prepared to come.
Upande wa Kenya Kwanza umeshutumiwa kwa kile kinachoonekana kama kuitisha mazungumzo ili kupunguza makali ya maandamano ya Ijumaa.
We are not reacting to the fact that there is a threat to go to the streets. In fact, I don't think it's a threat to go back to the streets. It's a threat to hold rallies, which is allowed by the law.
Raila Odinga anashikilia kuwa mipango ya maandamano ya Ijumaa i kabambe.
We will launch a signature collection to signify our rejection of Kenya Kwanza legitimate regime and its policies, especially the punitive taxes.
Agizo la Kenya Kwanza kulitaka jopo la kuwateua makamishna wa IEBC kurejelea shughuli zake huenda likakoleza uhasama baina ya mirengo hii, wakati ambapo serikali tayari inajipanga kukabiliana na tishio la maandamano kote nchini. Sydney Chazima, NTV.